Lakini risasi zimepigwa baada ya kumwambia yule mwekezaji yule excavator kwamba asimame.
Risasi zilipigwaje?
Kwa hiyo akakaidi amri ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakamfuata kwamba wamshushe pale. Walivyomshusha pale, basi maaskari wakarusha risasi. Wananchi sasa wakaanza kurusha mawe. Ndio askari akarusha hizi risasi.
Hatutaki kuona hata damu hata kidogo inamwagika popote pale, kwa sababu tutaweka doa Tanzania yetu, tutaweka doa Katavi yetu, tutaweka doa Mpanda yetu, tutaweka doa Magamba mpaka Dirifu na doa katika familia zetu, si mmeona eh? Kwa hiyo na ndio maana tukasema amani yetu hii inayoimbwa, inayoonewa wivu na nchi za nje, hatutaacha nafasi hata ndogo ya kusema iharibike, kwa sababu vitu vingi vinaishia mezani, hata kwenye ndani ya nyumba mkikorofishana mnamalizia wapi? Si mezani tu, kwani mnagombana? Kwa hiyo ndo hiki ambacho tumeongea kwamba mheshimiwa, ongea hivyo. Hatujaja kufanya kitu chochote, lakini tumekuja kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kuja kuliona hili, lakini na mkuu wa mkoa na viongozi wote kuja kuliona hili kwamba kweli kuna gepu kidogo ambayo tunakwenda kumalizia. Mimi niwashukuru kwa kuendelea kuwa mko kimya, mmekaa hapo. Kumbuka wamama wako wengi kuliko hivyo wote ambao wanafanya okay. Kwa hiyo tumefungua zahanati pale juzi ya Dirifu, ni kwa ajili yenu na ni serikali hiyo hiyo iliyoleta pesa, si ndio hivyo? Kwa hiyo bado iko macho na itaendelea kusimamia amani ambayo tumeienzi miaka na miaka hadi siku ya leo. Tumeelewana? Ya, kwa hiyo basi malizia ili tuweze kutawanyika.
Mimi nikushukuru mkurugenzi kwa maelekezo yako mazuri na namna ulivyosema. Ninaamini
Anyway, kabla bado hajaongea kuna swala nimesikia hapo mtendaji. Pamoja na kuzungumzia hivyo vitu vingine, nadhani hata hilo pia sisi mimi ndo wa kwangu yule.
na
Yeah, tutazungumza naye na tuone tunafanya nini kuhusiana na mtendaji. Kuona lenyewe pia lifunge tuwe na amani. Haya, funga mkutano, endelea.
nafikiri na hilo amelichukua mama, mmemsikia mama Msikivu amesikia katika hilo ambalo mmelisema la mtendaji, watachakata na majibu tutayaleta. Lakini niwaombe Kagera Group. Kagera Group niwaombe kabisa nyinyi kikundi cha Kagera Group, kesho nakuja mimi nikutane na nyinyi tu. Basi kama watakuwa hawapo, jamani, jamani sikilizane jamani. Jamani sikilizane. Sikilizane jamani, katika hili sasa kama watakuwa hawapo, sikia huko bwana. Kama watakuwa hawapo nitawatafuta mimi mwenyewe kwa muda wangu, ni kwa sababu la pia ya fujo ambayo imejitokeza, nitawatafuta kwa muda wangu, nitakaa nao, nitazungumza nao wakati nini? Hawataleta fujo. Na nimesema mimi leo nipo huku. Sitajali Kagera, sitajali mwananchi wala mtu yoyote. Atakayeleta fujo yoyote mimi nitaanza naye, nimesema. Sawa, mimi jamani, baada ya kusema haya ninamaliza na watakia safari njema. Asanteni sana.